Oza oza, inakuaje?
Ishakuwa bana.
Iko best, iko best, iko best.
Uko wagwan?
Uko bien
Eh,
Hadi pia mimi niko bie bana. Tumepotea.
bana.
mbaya sana.
Bana, tulikuwa mashughuli, tulikuwa tumeenda mazishi fulani na huko.
Eh, bana.
Eh,
Bana jo ilikuwa mbaya.
ya rest in peace.
Rest in peace wallahi.
Bana, ndio hivyo.
Rest in peace.
Ah, sorry.
Unajua ni njia ya kila mtu, lazima kila mtu apitie.
Ngori ilikuwa moja tu kupata nyama ya mazishi bwana.
Nyama.
Nyama.
Nyama bwana si kupata.
Mbona utoke hapo kuwa na mentality ya kwenda kula kwa mazishi jo?
Sasa si ni chakula yake ya mwisho tungekula.
Ah,
Sikatai, lakini sasa mbona utoke kuwa na mentality ya kwenda kula?
Chakula yake ya mwisho tunafaa tule, tunafaa kule nyama.
ah,
Bana
Kitu
nyama nyama nyama.
yo.
nilipeleka huko ni nyama mimi.
Ah, hiyo wewe pia tu mwili shukrani yake tu nini, heshima yake alafu tuendelee mzee.
Sasa nyama ya kazi.
Bana vile inafaa.
Alafu jamaa ana nini?
Jamaa mgani huyo?
Huyu mzae bwana ni shusha yake alafu ana nini?
Oh.
Anadili.
Huyu jamaa naye alikuwa amemkorogea.
Alikuwa zake zake.
Alikuwa amemkorogea.
Zilikuwa zake zake walai zilikuwa zimeshika.
Na msijali.
Zake zilikuwa zimeshika. Lakini siku hizi nimeamua sitaki kudanganya. Kuna mori wangu fulani tulisoma na yeye seku. Yeye mori alikuwa anapata CRE ma 80 ma 90 ma eh. Sasa mimi kama ni aje ni aje ni mimi kama naona kidhati kibao.
Kwani wewe ulikuwa unauma ngapi? CRE unauma 30.
Si ndio?
Wakati
Kwani
Na mamako zilikuwa na West school fee.
mwingine kinde, wakati mwingine kinde.
unajua shida ilikuwa
Mamako zilikuwa na West school fee bwana.
30 bro, unajua hata huwezi shtuka.
sikuwezi school fee. Unajua nini
30 CRE.
Kwani wewe ni shetani?
ngo ngori iliingilia.
30 ilikuwa ya chemistry. Ama kinde.
Ufike mbinguni useme ulikuwa unapata 30 na shetani shuka.
Ah, hata yeye shetani anakuambia shuka twende.
Si unajua makosa iliingilia wapi? Makosa iliingilia nilikuwa nikiwa nini nursery school. Mimi nilikuwa nakula napewa 10 bob na nunua za 9 alafu napeleka 1 bob. So unaona Mungu za hapo ndo alinilaani hapo.
Sadaka hiyo.
Ah, nimejua sasa mahali shida ilikuwa hapo.
Sasa huyu mori wangu alikuwa anapata ma 90 kama wewe ni aje? Wewe unaonaje ukianza kanisa? Si yeye ako na kipaji. Ah, nini ako na hiyo anajua CRE. Mori akaanza kanisa. Msee nilipata naye kwa mat. Mati za kasa. Ati anahubiri kwa pewe 10.
Ati
Unajua mimi sasa nilikuwa nacheka tu huku chini chini. Asinione.
nasi
Mimi nilijua huyu msee.
Unajua vizuri hajaokoka, sio?
Wazazi akikufikia unamtolea 5 bob kama uko nayo kwa mfuko bwana.
Si ndio? Ah, kuna hiyo unacheka tu.
una support biashara bana.
Awatoka tu tu. Aile wasapoti biashara
Biashara
Lakini unajua
watoa
gani?
siku hizi kumekuwa kubaya.
ila watoa 1000 kwa mfuko na wanatoa 5 bob huko chini
Wapi?
Lakini afadhali
unamtolea unamwambia.
Wapi wapi wapi?
ya pastor anahubiri. Ushienda kwa mganga ukapata ni msee mlisoma naye.
Ah, hiyo nayo.
Ah, huwezi nihudumia mimi.
Si
Hiyo nani
Sasa hata kuhudumia hamtajimaliza kucheka.
unahudumiwa. Ah.
Hapa walai mnacheka siku nzima. Hadi unajua sasa kwanza mganga anapigana zile "Oh, karibu kwa mganga."
Ah, ah.
Sasa ile maneno ya kichwa hivi unapata wewe Simoni wewe mganga aje jo.
ni mori wako.
Wewe ulikuwa nini sio chairman. Imekuwaje mganga?
Alafu alikuwa chamani wa sio, alafu sasa wampata huko kama
Bana kwa siku ni sio chairman lakini sasa ako huko ni brrr.
Si ndio?
Unajua kwanza huwa uangalia anapiga brrr.
Najua shida zako.
Najua shida zako, nainua mizimu, nainua mizimu.
Shida zako naziona.
Kwenda kuinua kichwa
Eh, rada.
Mnaweza jicheka msee.
Ah, wewe si unacheka.
sio ati mnaweza hapo mnacheka siku nzima.
Eh, shetani.
Unacheka. Si nakwambia huyo mori wangu nampata
Inabidi hata shida zako zenye ulikuwa umepeleka uziishe.
Ziishe tu.
hapana, si ndio nakwambia nilipata huyo mori wangu, aliingia kwa mate, kayuza rada. Kumwangalia akapata ni yeye. Ah, si anaanza kusema ati sijui ameokoka, sijui.
Mungu ngoja.
Mimi naona najua mahali tumetoka na yeye.
Ngoja. Zilikuwa mati za Kitui ama mati za huko Nairobi tu bado?
Ah, za Nairobi tu anaweza kasa.
Kitu hakuna ganji.
Ah, huko hakuna ganji.
Haiwezi kubali huko.
Huko nini wachawi wamejaa.
Huko hakuna hata ukihubiri upewe chochote.
Hawezi ingia kwa nini hizi inaitwa Nissan.
Na ukipewa sadaka unachizi.
Hizi za Nissan. Huko hakuna do. So lazima pande hizi za Nairobi atakuwa sadaka.
Alafu ni yenyewe unajua venye inajazangwa. Imejazwa mpaka imewekwa tu nini. Sasa utasimama wapi uhubiri?
Eh, unaambiwa ushike nini laptop. Sasa laptop ni nini? Hiyo sambasa ati shika laptop. Na unauza laptop?
Siku hizi sambaza yetu laptop.
Kwani hujui?
Ah, mimi sijui.
Na siku
Si upande mati za Ronga usikie
uona sema hivyo na
Ah, mimi siwezi lipa pesa yangu alafu nikalie
usikiitwa laptop ona huyo.
uona sema hivyo
sambaza. Kama kuna kitu siwezi fanya kwa maisha yangu.
Inategemea unaenda wapi.
Na hata kama naenda wapi jamani?
Ushipata gari imejaa lakini umechelewa, unaona?
Hata kama imejaa siendi. Hata kama nimechelewa sipandangi.
Sawa, acha bwana.
Sipandangi.
uona sema hivyo na mimi kuna mori yangu hizo sambaza siku hizi ni chopping board kwake. Yeye akikuwa yubeba. Sasa yeye anapiga kata nyama kuna nazo kwa
Huyu jamaa ananisema, huyu jamaa ananisema
So yeye
nyumba.
huyu.
kwa mati anakuwa anazizoza.
Hadi sambaza siku hizi Wamekataa kumpea.
Lakini unajua wakati mwingine sikia, wakati mwingine ni vizuri useme kuna muulio wangu fulani.
Huyo jamaa anajisema.
Unaelewa?
Juu ni mimi tu.
Oh.
Juu ni msee, huyu ndio msee, unaona?
Oh yeah.
Juu mimi ndio nilizibeba.
Ni huyu msee, yeye ndio hufanya hizo mashughuli. Unaona?
Bana, nashindwa eh.
Hapo na sita.
Wewe ukidaisha chopping board mimi nakupea, ziko kwa wingi. Mtu akukasarani anakuja ADM tu.
We DM tu kwa kukumbusha.
Sasa ziko kwa wingi. Mimi si achangi.
Oh, zile ulikuwa umepewa na zile mwindi, na ule mwindi.
Ah, wewe wacha.
Ah ah.
Wewe mwindi mgani wewe?
Umeshaanza kuchoma.
Nimeanza kuchoma biashara.
Ah, wewe hakuna.
Utaanza kufanya muulio wetu uonekane style nyingine tuelewe.
Si ndio,
Ah,
Sasa mbona
si
nasema
amepewa na
ndio.
huyo.
muhindi?
Sasa huyu moyo wangu nampata huko na nikamwangalia ngoja kwanza anipe fare. Juu ukiangalia naye ukiangalia tu kwa macho mwanzo kusalimiana hapo hivyo.
Utacheka wewe.
Ndio utacheka alafu usikia anakuambia usilipie Ferrari. Unajua au makanga nao kwa fani. Maana ngoja kwanza ulipe do ndio apunguze sauti. Hawezi kubali ati uanze kuhubiri kama hujalipa do. Lazima ulipe do alafu ndio apunguze sauti. Sasa moyo wangu amepiga injili hapo. Ametu tomato, ametunyunyizia.
Noma.
Mainjili jo.
Unasikia ati kama unataka kuokoka uinue mkono.
Na
Ngoza rada.
kwa tena shajua mpaka kwa
Tangu lini?
Alafu unapata ni ule mzee ule mwari ulikuwa shule, ulikuwa unakaa na yuko Bakapenja, wewe ndo unasumbua walimu, ndo unafanya nini?
Wapi?
Vituko zote shule wewe ndo unafanya.
Au
Alafu sasa ukikuja Nairobi, maisha ya Nairobi na kuchapa unakuwa pasta.
Lakini chenye nime notice walai si kwa ubaya. Lakini unaona hii Kanairo. Hii Kanairo achana naye tu.
Ai Kanairo achana.
Hii Nairobi si eti inaweza huku ambo.
Inaweza kuambu. Inakuambu.
Inakuambo, wewe kuambo mbaya.
Inakuambu vizuri sana.
Hii Kanairo.
Ai ni mbaya.
Ikikuja tu mara moja ikukubali basi shukuru Mwenyezi Mungu.
Ai
Amekujalia.
Lakini before ikukubali kuna utateseka.
ai. Ai na utatii. Lazima.
Lazima uteseke Nairobi.
Juu
Nairobi, hey, my friend.
kwanza kuna vitu za Kanairo unapatanga ni kama iko na rules twake kadhaa to survival.
Si ndio?
Si ndio?
Lazima.
Different kabisa na kaunti zingine ama na
Huku lazima huku
Lazima.
town zingine.
kunaitwa shamba la mawe.
Lazima, lazima, lazima.
Huku wacha juu.
Ah, huku nao ni no go zone. Huku
Kama uko huko na uko na plan ya ati useme utoko kwanza sasa ile place ulikuwa unasikia kitambo ati acha nitoke nikatafute kazi town, imeisha hiyo.
Umeishi juu.
Umeisha juu utafanya ati nikasake na ujui
Waje tu. Si kama si
Nairobi yenyewe watembea bila shilingi kwa mfuko, alafu wapatana na askari hapo anakushika anataka 5,000.
unashangaa huyu sasa. Kwanza mimi ananipiga advantage, unaona karao anani
Unashangaa maisha yako yenyewe yamekushinda, maisha yako yenyewe ya kushinda yeye anakuingilia tena.
karao anakushika kwambia akupeleka ndani. Kumbe wewe umepata advantage, utapata msosi. Unaelewa?
Lazima utoboke, lakini ukiingia huko lazima utoboke.
Kuna venye unaweza wakazia hapa na kuna kitu kunayo usikie una
Ah, sasa nakwambia umekula chakula yao.
Hao watu.
oh, hiyo ndio kwa ngori.
Huko ngori, so lazima utoboke.
Lazima utoboke hapo. Hapo huwezi ingia tu utoke tu hivi hivi tu.
Lazima utoboke.
Alafu pia yeye amekuja mboka amekushika ndo watoto wake wasilale njaa.
Ah, si ndio. Ah, kwani walipu unasikia ati Ruto ameongeza nini?
Yeah.
Ah, nini masoja cheo. Sijui wanaitwa aje.
Bwana wewe ukiongea wachana na story za Ruto bwana.
Ruto ni nani?
Wewe bwana wachana na story za huyu jamaa.
Si ni prezo. Si ni prezo.
Ruto ni nani?
Tuongelee vitu zingine bwana.
Prezo.
Kwani Ruto ni nani?
Tutamtoa.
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 Ari
Kwani mnamtoa wapi?
Kuna vitu hatuongelelei hapa bwana. Watu wengine mwatoa kwa story
ari
Ni nani?
yetu bwana.
Si eti tunaharibu story. Unajua kwanza lazima muelezee
ah
Yeye simjui wewe ulikuwa unasema nani?
mtu. Ruto ni nani?
si Ruto si ni prezo.
President wa nani?
Prezo wa?
Wake wa Republic of Kenya, kwani hamjui?
Kenya gani?
Kenya.
Yeye labda Kenya mpya. Sasa
Labda Kenya kwanza, si Kenya upya.
Kenya kwanza tena.
oh, unasema William.
Sinasema William. Wewe si
Oh, Samoei.
Sawa, ndo tumemrada, ndo
amepandisha
Si ungesema Kasongo.
amepandisha nini masoja cheo siku hiyo hazi waiti masoja.
Wachana na yeye.
Sijui wanaitwa sijui guard. Like
Mie kama kuna masoja utambua ni wale wa Uganda bwana.
Bado una guard nini?
Unatembea huko unapata watchman ako na bunduki.
soja unashindwa rada.
Ipeane hapa Kenya.
Ah, hiyo hiyo biashara hiyo.
Ah, biashara hiyo, biashara hiyo.
Unategea
Kila mtu anataka kuwa watchman.
Ah, biashara hiyo.
time watchman
Kila mtu anataka kuwa watchman.
Unashangaa mbona watu wa watchman wako wengi?
na uko wengi.
Unajua rada. Kumbe mtu anajua ni biashara.
Kisa na maana anapewa bunduki.
Mimi na kunipa bunduki na siku ubaya, lakini tutatafutana masansa. Hiyo si uongo.
Asa mimi mwenyewe ukinipa bunduki mimi shift yangu inakuwa ya usiku.
Yosif.
Watu wakilala mimi naingia biashara.
Alafu mimi kuna kitu nataka kuwa invite lakini mkuje kama mmevaa mask na miwani mzee. Unaona kupropose. Jioni hiyo mnajua mtacheka tu. Na mimi na mkicheka mimi nitacheka. Sasa hiyo sitaambua yenu.
Kijana wangu hapo in love.
Umemake one of the, actually kabla tujaendelea sana.
Ah,
Jamaa amekuwa possessed sasa naona.
Na si possessed.
Kijana wangu hapo in love.
hapana.
Actually sikia nikwambie, amefanya one of the greatest moves by the way.
Sasa
Kama unataka kupropose mwanangu cheki, usiambiwe na mtu.
Propose. Sisi
Ah,
Just propose.
tutakuwa pale tutacheka, lakini
oh, si,
Ah, hiyo siku
utakuwa wewe umemake move nyingine juu.
ah, wapi?
hiyo siku lazima nikule jaba na nikuwe serious.
Japo na kukula japo ukikula nao utacheka je.
Ah, kuna.
Mimi nitacheka tu.
Lakini sasa ngoja kwanza.
Si ndio nakwambia mpige mamask alafu mvae ni za black. Ndio mkicheka msione.
Unataka tutoe goons kwa proposal yako.
Ah, mzee wa mwezi itwa goons.
Mara mask ya black, miwani ya black sio ni goons.
Si goons, si hata
Ah, wewe cheki vitu za black, mbona unatuweka vitu za black? Mbona sisi tuweke vitu za black tukiwa
Why ma goons?
ah, si basi mtavaa zile zingine za normal.
na muole wangu? Mbona oh,
Lakini Google mweke za black.
Asa lini hiyo? Lini hiyo?
lini?
Hapana, si maybe inaweza kuwa 2050.
Lini hiyo?
Hey.
Buda. Lakini hizi ni kitu ya juzi tumeanza kupima masuti hapa. Tukijua kuna harusi tunaenda.
Eh, harusi tena.
Mashallah.
Hakuna harusi.
Alhamdulillah.
Mola.
Hiyo ni kitu pole pole msee. Unajua sasa mara utaambiwa ring, mimi hata sijui ring ndio itatoka wapi.
No.
Huwezi niambia relationship yako imekuwa na miaka 5.
Ah, hizo vitu zote mimi nitakuonyesha chuo, nitakuonyesha chuo.
Sikiza, sikiza, amekuwa kwa relationship miaka 5.
Hmm? Hmm.
Alafu ring yenyewe yashinda kumnunua. Ring yenyewe pesa ngapi?
Hiyo tunaweza
Hiyo tunaweza changa
Tutakuchangia bwana.
changa.
Dubai.
Si sitaingia kwa hapa nini River Road alafu nichukue za mbao ya chwani hapo.
Pesa ngapi? Shingapi? Shingapi sema? Za River Road
Ah, ile kuna kale kanika hivi kani unaweza pata
Si naweza tafuta kama ya glass lakini nidanganywe dem ni ya gold, ni ya nini diamond.
ama tuokote. Sasa si hata ama
Unajua jamaa
Ai ya we rada. Tunatafuta glass.
Nadhani ya watu wote wa shamba kawe.
cheze na nisikie nikwambie.
Hakuna, hana kitu ya kupima. Atapimia wapi?
atapimia wapi?
Sita nini?
Atapimia wapi?
Kwa podcast hiyo.
Alafu tunajua noma sana.
Atapimia wapi? Haezi pima. So tunatafuta ring.
Lakini huyu jamaa ndio role model wetu.
Tunatafuta ring.
Yaani
Walai.
Tunatafuta ring alafu ya glass,
azekuwa ndio siku tuonekane njia tutaenda.
Wala unajua ukioa,
ya glass.
Ah, yeye si role model bwana.
mwanangu akioa, sikia.
Mwenye role model wetu saa hii ni huyu. Yake imegonga miaka 10.
Ni
Eh.
Enyewe.
nane, nane.
Na bado hajaoa.
Basi tarehe 16 na tarehe 16 tarehe mimi kama tuseme sasa 2026.
Waoa lini wewe? Tuambie waoa lini wewe?
Eh.
Mimi mwanangu mimi 2028.
8 9 hapo.
Eh? Tena.
Mimi 2027 naoa.
2027. Aongea.
For next year.
Mimi si propose na direct mimi naoa.
Mimi na siwafiche. Ruto akitoa kiti na wao.
Ati nilisikia nini? Mwana mwingine akisema ati alisema kama wewe ati Ruto akitoka yeye anaoa.
Ah, naoa hiyo siku. Siku na wenyewe walisema sasa ndio kibeba kikombe wataoa.
Alishaoa kweli? Ama ilikuwa tu mdomo?
Hapo sijui, lakini yangu ni ya ukweli. Ruto akitoka tu hivyo naoa.
Ah, hiyo na
Mimi nilisema promise na msee mwingine wa kwetu alisema yeye ameuza land ya kule doo, akimaliza atajiua.
Ruto akienda one term.
Wasee wakategea hata hajajiua.
Hiyo nayo
hadi leo.
Mimi unajua mimi kuna hajajiua msee, wana nadhani kitu na umaji.
Si hiyo nayo kwenda huko sasa bwana eh
Ah, msee alitubeba ufala. Umetuambia vizuri utajiua. Sawa, si ndio? Umetuambia utajiua. Basi make sure umefanya umefresha bogi, si ndio?
Yeah, watu
si ndio
Unaweza furahisha bogi na kujinyonga jamani.
Si kuna moi mwingine huko kwetu alijinyonga. Eh, si mimi nikaenda kucheki hiyo kumbe jamaa amejinyonga na boxer msee.
Wewe ulienda kuangalia mwenye amenyonga, ulienda kuchungulia.
Amejinyonga na boxer aje.
Ngoja, sikuchungulia,
jamaa za jaba.
Hizo ulienda
sikuchungulia.
Hadi asema kitu yenye aliona tu ni boxer.
kuchungulia.
Sikuchungulia, sikuchungulia.
Ngoja.
Si akinyonga sijui alitoa nguo zote.
Uliona.
Sasa tumeenda hapo na wamama. Eh, sikia mama anasema na amembao. Ai, nashtuka man.
Ngoja kwanza. Akuangalia boxer peke yake.
Acha nikuulize, mtu akikufa
Eh, boxer.
Boxer ya kampuni gani?
anagonga.
Unajua pia boxer ni
Mtu akikufa anagonga amembao.
Si ni cowboy. Ah, mimi ndio natoa
ni mwaka gani? Alikufa
Na
lazima.
mwaka gani?
ulisoma mpaka lebo
Kwani wewe ulizaliwa lini? Huyu mtu kwani alikufa lini? Cowboy za kitambo.
za kitambo hizo.
Si za kitambo, si yani mzee. Si unajua wazee mzee.
Alikufa lini?
20 20 20 2022.
Na alitoa wapi ni ya cowboy?
Ah, si alikuwa nayo.
Oh, ni ya zamani, ni ya 80s. Lakini si mbaya pia, unajua unaweza mwanaume anaweza kukeep ngoza siku kibao.
Alafu sikia alikuwa ameisha, alafu ameshikia ni huku kando kando hivi.
Ameipipe ama?
Amepipe. Hiyo hapo ndio.
Ayo fala hiyo.
Ufala nini?
Umeanza ufala.
Hilo ni
Hapo ndio naamini.
Lakini pia inaweza kuwa ukweli juu imagine ukiimagine Cowboys kitambo time zilikuwa.
Eh, wow, imeisha blada.
Na huyu mzee ako nayo. Haikosi na unajua kuna maji ni ya chumvi ukiosha nayo lazima ipanuke.
Eh, imeisha blada, imeisha
Walai lazima
Hizo kabo zile zilikuwa za kauka twende.
blada.
wala uzuri wa cowboy nao unapitisha kwa moto tu.
inakauka.
Ah, si una nini hivi man. Alafu unapiga pass, alafu unavalia tunasonga na life. Bora life inasonga.
Sasa ni kama umeendelewa maisha ya kinoma jamani. Mlikuwa mnapiga mpaka pasi.
Si ndio? Kwani kuna pasi ya nini unaweka makaa, ile ya makaa, alafu una
Gani hiyo?
Mlikuwa mmetoa pasi wapi jo?
nayo.
Si pasi ilikuwa 200 ama 300.
Wewe ulikuwa unaekelea kwa moto hivi akipiga pasi yenyewe ama wanatandika
200 pale na nani?
Naye.
kitanda walalia.
Mama
Exactly, mimi nilikuwa nalalia kwa kitanda.
Ndio wanatandika kwa kitanda walalia bwana.
wow.
Pasi umetoa wapi?
Una pasi wewe umelelewa.
Sa mi mwenyewe
Wewe mwenyewe umelelewa na pasi wewe.
Wewe ni rich kid bwana.
sina kilo, sina kilo.
Wewe ni rich kid wewe.
Sasa nitaekaje kwa chini ya mattress?
Familia yako ya kitajiri, familia yako ya kitajiri hiyo.
Sina kilo. Hapana, pasi ilikuwa 200 msee.
Hujawahi
Mwingine
200.
rich kid ati.
Ulikuwa unalala kwa kitanda?
Sasa kama saizi
Si kitanda ilikuwa.
Kuna kitanda?
Si ndio?
wewe ulikuwa unalala kwa kitanda?
Eh.
Sasa jina yenu ya kifamilia
Kitanda?
Kumbe tunaongea na marich kid huku.
tajiri sana.
Si rich kid, kitanda
Eh,
Tajiri nyinyi.
hakuna, si mattress ilikuwa imeisha.
Kwani wewe umelelewa wapi jamani?
Mimi bro, mimi nilikuwa nalala kwanza nyumba yenyewe.
Mm.
Unaweza sema ni ya kuku.
wasema hapo hadi ni pale hata ukiosha maji ya vyombo tunamwaga tu hapo ndani itakauka.
Ausikii kuna siku nimeenda na mori
Alitakauka.
Eh.
wangu kwetu.
Hey.
Sasa unaona ile time tunaelekea kwa nyumba yangu nikafungue.
Mm.
Ananiambia ina mzee mko na nyumba fiti ya ng'ombe.
Ukaacha kufungua.
So mimi ikabidi nimedivert, unaona?
Ah.
Niwaambie
Ikabidi unamwambia tuende hivi.
Nikamwambia check, na tena ni kama nina funguo zangu bado.
Eh.
Hizi si zangu. Juu sasa kama isha hilo nyumba zizi jo, ati ni
Mm.
Sheikh Aziz.
nyumba ya ng'ombe ni kwangu jo.
ati mko na nyumba nzuri ya ng'ombe na ndio lala.
Eh.
Eh, noma.
Wa hiyo naona
Unajua nilikuwa nalala tule tumbuzi tudogo.
Mm.
Nimetuwekelea nini hivi na tufunga hapo.
Oh, ndio tusinyonye. Juu tukinyonya hapo ni noma.
Unajua wakati mwingine unaamka hata ufagii.
Madhe naye anapita na yeye.
Sasa kushaingia nyoka hapo kwa hiyo nyumba.
Eh, ukaambia
Sasa madhe ananiambia enda uangalie chenye kinafanya kuku ina nini. Sina tochi. Nikamuuliza nitaangaliaje? Ati wewe chukua ile, unaona ile kichinga, ile chinga ile ya kufanyia.
Chinga ndo gani?
ah,
Chinga kwa Kikamba ni kisinga.
Sasa lazima ungenielezea na Kikamba.
Chinga.
si ndio uelewe, juu unaona kama hujui.
Juu sasa ningekuelezeaje kizungu sijui inaitwaje.
Eh.
Unaona?
Mimi naelewa Kizungu ndio maana.
Eh.
Nimeenda nimefanya fanya hivi, mimi naogopa unaona. Sasa akakuja na tochi kumulika mzee. Nyoka ile already chuma mpaka huko mpaka huko. Sasa nikasema sasa ningeingia.
Eh.
Sasa hivi wanangu mngekuwa mna post nani huko podcast wanangu tungekuwaje?
Eh, si tungesema rest in peace, kwani ni mbaya?
Si ni hivyo tu hakuna mbaya.
Hiyo matanga tungekula nyama, hiyo hatungekosa kula nyama hiyo.
Sasa mngekuwa watatu.
Eh?
Nyama gani?
Ya matanga.
Eh.
Kwanza mimi hiyo time kulikuwa ile kuna kunde kwa shamba. Hiyo na mngeenjoy.
Kunde tena, si kuna nyama, sijui
Nyama gani?
Lazima kaburi yenyewe nyama.
kuchimba ni nyama,
Eh, kaburi lazima ichiwe na nyama, hakuna ati sijui nini.
si ndio? Eh.
Sasa kwanza huyu jamaa kwa
Ungekula nyama mzee.
Wala sikia niwaambie, wala
kukorogea kaburi ndio na huyu jamaa na anaweza vizuri.
Eh.
sikia nikwambia tena mambo ya korogea kaburi. Unaona kitu kingine? Unaona hizi vitu za eti kaburi lazima ichinjwe mbuzi. Hizo ni stories za wazee wa kitambo walikuwa njaa. Mimi nikose kuchinja mbuzi nitafanywa.
Eh.
Sio wazee wa kitambo wanawafuata pia.
Si ndio? Ah,
Nawafuata nini? Sikia wala
Ona
si lazima zifuate wewe.
zingine ni vitu za uongo tu.
ona sema hivyo.
Wanawafuata.
Unaona venye inafanyanga? Unaona kaburi ile time mna nini mnaitoa mweke ile ni floor ile tangu aje. Hiyo kuikorogea.
Mm.
Eti unaona ile mbuzi unaona ile mchanga mkitoa, eti ile mafi ya mbuzi inaekangwa hapa ndani.
Ona sema hivyo si mimi
Sasa hiyo ni
Fuata wazee.
sinasikia after mazishi nimeenda nimepata kichwa ya mbuzi hapo sijui na nini zile
Eh.
Na makende si useme hivyo.
vitu makende nini hizo zimebaki hapo ati oh ati usiguse hiyo mpaka sijui nani akuje. Eh, mimi ni nani?
amekula nini hapa?
Mauru. Eh, mimi sikii nilikata nikakula.
Usiniambie mambo ya wazee, usiniambie sikia.
Mimi nilikata usikii nikakula nikaishia.
Mimi wazee tupeane heshima, unaona na kupea heshima jueni mzee. Lakini nao usinielekeze wenye nafaa ati kichwa ni yetu.
Mzae.
Sasa
Usikii
Kichwa ni wewe nani?
pia usikia pia mimi
ilibidi nikate nikule, mimi nilikata.
Au mnasemaje?
usikia.
Walai comment section mtu aseme. Mimi mambo ya ati mzee wa kitambo ati yeye ndo anafaa sijui akule kichwa.
Sasa hata kuna hii
Ati nyinyi vijana mkule hizi miguu za mbuzi.
kuna hiyo miguu ya mbuzi sasa.
Mm.
Eti mtu hajaoa hafai kukula.
Ati
Sasa itajuaje kama ameoa?
Ni kweli.
mtu wa nini?
Si nakwambia hizi mamila zingine zilikuwa za ufala ati mtu hajaoa. Hizo zilikuwa vitu za ufala. Mimi nimezikula mara ngapi?
Ah.
Mimi usikii nilikula alafu nakuja kuambia miguu ya mbuzi mfai kukula na mimi nilijificha nikakula peke yangu.
Wewe afadhali wanajificha.
So msee hata wa.
Wewe utaoa sasa.
Wewe unajificha, mimi naisosi tu juu.
Unataka kumaanisha hujai kula miguu ya mbuzi?
Ah.
Ah, si tunakulanga huku Nairobi tumekula.
Hujai kula miguu ya mbuzi?
Mimi nimekula kutoka nikiwa mtoto mdogo.
Wewe hujakula wewe nani?
Sasa
Ah, mimi nimekula. Si hata hiyo juzi nimekula.
Hata hii mazishi ya shushu yako ulijificha
hapo kuna
Hata
ukakula.
Eh, nili
babangu aliniambia alikula kuwa mdogo na alioa. Sasa vitu zingine hata
hiyo. Si ni kama kwamba ati kwa hiyo sijui kukula kwa sufuria.
ukulie chini bado ni hakuna story iko hapo. Kula kwa sufuria si ni yako.
Ana niko peke yangu.
Kwani sufuria ulinunua jikule?
Kwani sufuria ile mlikuwa unanunua ulichangiwa?
Si mimi nikipikia hapo mimi napikia hapo alafu na malizia hapo juu vyombo nayo. Eh, vyombo nayo ni vitu zingine huku aloyo, huku ngojea hata ukienda wapi lazima uzipate hapo zimekungojea.
Mimi kani kulia kwa sufuria na mimi nishazoea, mimi ni mtu mimi nimekula kwa sufuria miaka mingi.
Eh, so lazima tu nini?
Tulela. Kwanza nikitoa mambo zangu.
Eh, kwa so tufanyaje? Eh?
Kila kitu yenye nafaa ni wewe, vitu za kitambo zenye unazia ndani, wewe fanya venye unafanya.
Si ndio?
Si ni Gen Z jo. Sio eti mambo na meme.
Eh.
Ati wazee walisema sijui usikunye kwa hiyo mti. Mimi nakunya, nitafanyika.
Si hata kukunya.
Nikao niandike usikojoa hapa na kojoa.
Si hata kukunya iko aje? Ni lazima kwa harusi kukuwe na balloon.
Zinasaidia na hiyo ni quest pesa.
Ni lazima kukuwe na balloon.
Na ndo mwanamke apate mimba, si ndo maana wafuria, ndo mwanamke akiolewa mwenyewe aenda apate mimba.
Unaona pesa ya balloon? Achana mambo ya mimba, sikia kuulize.
Balloon.
Eh.
Aiwe wacha.
Ah ah, ngoja nikuulize swali moja, si ndio?
Uliza.
Mambo ya balloon, hizo balloon zinafaa kwanza, hiyo pesa ya balloon imenunua balloon, iongeze mchele pale kama unaelewa.
Si ndio?
Sasa si mchele, wengine tupewe tushikishe jaba.
Ema jaba.
Si kila mtu yote apenda mchele.
Si ndio hiyo kitu hiyo iongezwe keki juu saa keki watupatangi si wote. Hiyo bajeti ipelekwe shift
Walai.
Sasa kuna hawa wasichana hupewa hiyo keki eti wasambaze, wanapelekea tu wa mama huko.
kwa keki. Hawa wakwende huko pia hao.
Watu wa mama ndo wamekuja harusi peke yao.
Si ndio?
Watu wakwende hao.
Alafu kwa grupu za kuchanga tunaadiwa sisi.
Eh, siku kuchanga sio tunaadiwa.
Lakini
Keki mchele na
Mchele na keki hatuko.
Na ndio hivyo tutafunga.
hatuko.
Eti wa mama ndo wakula.
Yeah. Hiyo ni mchezo hiyo.
No.